Tumekuja hapa kutoa msimamo kama wafanyabiashara wadogo juu ya kile ambacho kinaendelea cha kuitisha maandamano siku ya Jumatatu tarehe 23. Kwanza sisi kama wafanyabiashara wadogo wa machinga hatuungi mkono utekwaji na mauaji ambayo yanaendelea kwenye taifa letu. Hatuungi mkono, lakini kwa sababu Mheshimiwa Rais pia ameanza kuchukua jukumu la kuhakikisha taifa letu linakuwa la amani. Tumeona Mheshimiwa Rais jana ameita makamanda pale Ikulu akifanya nao mazungumzo juu ya hiki ambacho kinaendelea. Tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais kwa sababu tumeona tayari ameanza kuchukua hatua juu ya kile ambacho kinaendelea. Lakini pia hatuungi mkono maandamano. Hatuungi mkono maandamano hata mara moja. Maandamano haya kwa sisi kama wafanyabiashara wadogo tutaathirika kwa kiasi kikubwa. Yaani kwa maana sisi ndio tutakuwa wahanga wa kwanza juu ya haya maandamano ambayo yameitishwa. Kwa hiyo sisi kama wafanyabiashara wadogo maarufu kama wamachinga, tunawaomba wafanyabiashara wenzetu na kuwaeleza kwamba kuanzia siku ya Jumatatu tuamke asubuhi, tuendelee na shughuli zetu za kila siku zile ambazo huwaga tunazifanya kwa ajili ya kujenga uchumi wa nchi yetu. Maandamano ni tumeona baadhi ya nchi jirani, kwa maana maandamano ni sehemu ambayo ya uvujaji wa damu tumeona tukishuhudia. Kwa hiyo tukasema sisi kama wafanyabiashara wadogo siku ya Jumatatu tutaamka kuhakikisha tunaendelea na shughuli zetu za kila siku. Lakini pia tumeona Mheshimiwa Rais ameanza kuchukua hatua kadhaa juu ya haya ambayo yanaendelea. Kwa hiyo tuwaombe ndugu zetu wafanyabiashara, siku ya Jumatatu tuendelee na kazi zetu. Mheshimiwa Rais ametuhakikishia kama Watanzania mali zetu zitakuwa salama na Watanzania watakuwa wako salama juu ya juhudi zote ambazo Mheshimiwa Rais ameanza kuzichukua.